Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 29 mwezi Januari mwaka huu liliwapata na kuwahoji wasichana wawili, mmoja akiwa na umri wa miaka 16 ni mwanafunzi wa kidato cha pili na mwingine akiwa na umri wa miaka 12. Wanafunzi hawa wanaishi maeneo ya Vijibweni, Kigamboni, Dar es Salaam. Jeshi liliwakamata na kuwashikilia kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoa taarifa za uongo baada ya kutengeneza mazingira kuwa wametekwa na kwamba watekaji wanahitaji fedha kutoka kwa wazazi wao. Baada ya taarifa hizi kufikishwa kwenye kituo cha polisi, ufuatiliaji mkubwa ulifanywa, lakini kwa kuhusisha kamisheni yetu ya kisayansi, na baadaye watoto hawa waliweza kupatikana, na walivyofanyiwa mahojiano ya kina, walikiri kutengeneza tukio hilo la uongo ili waweze kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa wazazi wao. Watoto hawa walitoweka nyumbani kwao tarehe 26 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 na kuelekea Longoni Beach, kwa sababu mfumo wa kisayansi ulikuwa unaonyesha walienda wapi. Walielekea Longoni Beach ambapo walikesha hapo hadi tarehe 27 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Asubuhi yake walianza kuelekea maeneo ya Tungi hadi walipokamatwa wakiwa wanazunguka zunguka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linalaani sana, na haya ni baadhi ya matukio ambayo yako kwenye mtiririko ya watu kutengeneza matukio na kudai pesa kwa wazazi au marafiki au ndugu, huku wakidai wametekwa na kutumia simu za watu wanaojidai wametekwa, kubadilisha sauti na kuwatumia wazazi wao kwamba wasipotuma pesa wale watu ambao wametekwa watafanyiwa vitendo vibaya, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha yao. Vitendo hivi vinaelekea sasa kuchukua nafasi hata kwa watoto, na hii ni dalili ya kupotea kwa maadili. Baadhi ya vijana, baadhi ya watoto wanaamua kwenda kwenye starehe na baadaye kufikiri ni jinsi gani watarudi nyumbani. Wanatengeneza matukio ya kufikirika ya uongo na kudai kwamba wametekwa, na ukizingatia ni makundi ambayo ni maalum, ambayo yanahitaji huruma. Hawa wote ni watoto wa kike, lakini malengo yao yalikuwa ni kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Jeshi la Polisi linalaani vikali tabia hii na haitavumilia mtindo wa baadhi ya vijana au watu wazima kutengeneza matukio ya kufikirika na kutengeneza taharuki, lakini wakati huo huo wakiwa na malengo ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Watoto hawa, mmoja ni wa shule ya sekondari na mwingine shule ya msingi, lakini vitendo walivyovifanya ni vitendo vya ovyo ambavyo havikubaliki katika jamii. Jeshi la Polisi linajaribu kuangalia tafsiri ya tukio hili na kujua ni hatua gani za kisheria ambazo zinaweza kuchukuliwa.
Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam katika kipindi cha mwezi Desemba hadi Januari mwaka jana, baadhi ya watuhumiwa walipelekwa mahakamani. Kwa hiyo limekuwa likifuatilia mashauri mbalimbali yaliyopelekwa mahakamani na limebaini kuwepo kwa mafanikio kule mahakamani baada ya wananchi kupata mwamko wa kwenda kwenye mahakama zetu za kisheria na kutoa ushahidi dhidi ya tuhuma mbalimbali ambazo zinawakabili baadhi ya watuhumiwa ambao wamepelekwa kule mahakamani. Aidha, katika ufuatiliaji wa mifumo hii ya haki jinai, baadhi ya watuhumiwa kama Idrisa Rashidi, miaka 35, mkazi wa Kwembe, Kimara, alihukumiwa kwenda jela miaka 30 baada ya kuwa ametuhumiwa na kosa la kubaka, na hukumu hii ilitolewa katika mahakama ya Kinondoni. Mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Paulo Elisha, mkazi wa Mbezi Beach, mwenye umri wa miaka 37, alipatikana na hatia kwenye mahakama hiyo hiyo ya Kinondoni kwa kupatiwa kifungo cha maisha jela baada ya kuwa amepatikana na hatia kwenye kosa la kubaka. Mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Jackson Mgeta, mkazi wa Kawe, alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Haya ni baadhi ya makosa ambayo kama mnakumbuka vizuri, mwaka jana maeneo ya Kibonde Maji Temeke, maeneo ya Tuangoma, maeneo ya Mbagala, maeneo ya Kigamboni na baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, baadhi ya maeneo ya kikatili, maeneo ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambayo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam liliapa kupambana na makosa haya, na tunalishukuru mahakama za Tanzania pamoja na wananchi kwa kutoa uzito kwenye aina hizi za kesi ambazo zinatoa maudhi na kuweza kuwapa adhabu kali baadhi ya watuhumiwa ambao tayari tumekwisha kuwafikisha mahakamani. Jeshi la Polisi litaendelea kufuatilia watu wote wanaojihusisha na makosa mbalimbali na kuwakamata, kuwahoji kwa kina, lakini malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba tunazuia makosa haya ya kijinai ili yasitokee, watu waweze kupata fursa ya kufanya shughuli zao za kimaendeleo maeneo mbalimbali. Namalizia kwa kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na kuimarisha mifumo ya ulinzi shirikishi kwenye mitaa yetu ili kutotoa fursa ya wahalifu kuweza kufanya matukio ya kihalifu.